Kiongozi mmoja wa dini akiwa mwalikwa kwenye huo mkutano amewaomba wananchi waanze kuandaa visu, mapanga na majembe kwa ajili ya uchaguzi ujao. Na anasema matumizi yake hayatakuwa matumizi mlioyazoea. Hatua moja huanzisha nyingine, hatua moja huanzisha nyingine. Watu ambao wanatamani nchi yetu imwage damu wanaanza hivi hivi kidogo kidogo, wanaanza kidogo kidogo kutengeneza mazingira ya watu kuja kuuana na wao kuona ni jambo la kawaida. Na waomba Watanzania kupitia wananchi wa Vunjo, viongozi wa namna hii, mtu akishatamka mambo ya kuchochea mauaji mzomeeni pale pale, azome pale pale, ajue Watanzania hawataki mambo ya kuuana. Haiwezekani mtu una akili timamu unapanda kwenye mkutano unawaambia watu waanze maandalizi ya kuuana. Nimemsikiliza yule kiongozi, nimemsikiliza. Halafu nikasikiliza waliokaa kwenye meza kubwa wanaongoza kumpigia makofi. Sasa kumbe ndio sera ya chama chao. Huko ndiko wanakotaka kutupeleka. Miaka 20, zaidi ya miaka 20 toka tumeingia katika mfumo wa vyama vingi, bado vyama vya upinzani havitaki kukomaa. Havitaki kujua kwamba kuwa kiongozi maana yake kujali maisha ya watu. Kuwa kiongozi ni kuwatumikia watu kwa upendo, kuwaondoa watu kwenye njia zinazoweza kuwapeleka kwenye matatizo. La yule aliyetoa taarifa kijijini za wizi, mmesema kwamba jambo lile mmelichukua na mmelipeleka TAKUKURU ili walifanyie kazi. Na mmesema changamoto iliyopo ni kwamba baada ya kutoa taarifa anapenda bado aendelee na kazi ya ukaguzi. Sasa nakubaliana na nyinyi kwamba haiwezi kuwa kazi yake. Kama TAKUKURU wanafanya uchunguzi, basi waachiwe wafanye uchunguzi, wakijiridhisha watampeleka wapi? Mahakamani mtu anayehusika. Lakini kama raia mwema aliyetoa taarifa, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri. Lakini naomba viongozi wa chama kwenye eneo lake, huyu ni mtu mzuri, msimsumbue. Mtu ambaye anatoa taarifa za wizi hawezi kuwa adui yenu. Chama cha Mapinduzi lazima kiwe mstari wa mbele katika kufichua matukio yanayoumiza wananchi. Wizi unaumiza wananchi, ubadhirifu unaumiza wananchi. Kwa hiyo nia yake ni njema, chama kimlinde, na namkabidhi mwenyekiti wa CCM wa wilaya hapa kwa kwamba mtu huyu analindwa vizuri. Mwenyekiti, sawa sawa, tumeelewana.